Tanzania pekee zaidi ya 2,000 watoto 2,000 huzaliwa kila mwaka na tatizo la miguu kifundo, hivyo kuifanya ongezeko la hatari ya ulemavu wa miguu litokanalo na miguu kifundo kuongezeka. Ya changamoto tunazokabiliana nazo ili kuhakikisha kuwa kila mtoto anayezaliwa na ulemavu wa miguu kifundo anapatiwa huduma bora na stahiki. Kuwepo kwa uelewa mdogo wa wazazi wa utambuzi wa watoto anayezaliwa na mguu kifundo, hivyo kuchangia kusababisha mtoto kuchelewa kupatiwa matibabu. Kuwepo kwa imani potofu kwa jamii kuhusiana na watoto wanaozaliwa na miguu kifundo, hivyo kuchangia kujiingiza kwenye mambo ya kishirikina na kucheleweshwa matibabu. Kukosekana kwa huduma ya upasuaji kwa watoto wanaofika hospitalini wakiwa wakubwa, hivyo kuifanya wabakie na tatizo la ulemavu, na kwa wale wenye uwezo kusafiri umbali mrefu kufuata matibabu. Kukosekana kwa huduma ya matibabu mobile outreach vijijini ili kuweza kuwafikia watoto wenye ulemavu wa miguu kifundo.
Hawa watoto wanapatiwa matibabu haya pasipo malipo. Sasa ukiona mtu anafanyiwa matibabu pasipo malipo, ina maana kuna mtu mahali analipia. Nimesikia shirika lisilo la kiserikali la TCCO kwa kushirikiana na wenzetu wa Miracle Fit na wadau mbalimbali ambao wengi ni wa nje. Sasa mimi nitumie fursa hii kuwaombeni ndugu zetu waandishi wa habari, mtufikishie hizi taarifa vizuri, ili huduma hizi ziwe na uendelevu wa kudumu. Ni lazima tufike mahali ambapo sisi wa Tanzania, mtu mmoja mmoja, wafanya biashara, taasisi, tuone ni wajibu wetu kuchangia haya matibabu, kwa sababu kama nilivyosema, ukiona mtu halipi pesa yoyote, sio kwamba lile jambo ni bure kabisa, kwa sababu huo muujiza haupo. Ina maana kuna mtu kalipia mahali. Kwa hiyo tuwaombe mabenki, kuna makampuni, kuna viwanda, katika sehemu ya ile huduma yao kwa jamii, waone namna ya kushirikiana na hospitali mbalimbali ili kuweza kutoa michango yao na zile fedha zitumike kwa uwazi na kwa uadilifu, ili tuweze kuwahudumia wale ambao ni taifa la kesho na tunawahitaji sana wawe katika hali nzuri. Nani anajua mojawapo ya watoto hawa atakuja kuwa na manufaa kiasi gani kwa nchi hii. Kwa hiyo tunapowasaidia na kuwawezesha, maana yake tunakuwa na uhakika sasa kwamba huduma hizi zitakuwepo leo, zitakuwepo na kesho. Tusipofanya hivyo, maana yake siku wale wanaosaidia wakiacha, maana yake zile huduma zote zinatetereka. Na nafikiri hii ni utamaduni tuanze kuujenga, mtu mmoja mmoja. Kama unaweza ukatoa fedha, ukatoa kwenye nyumba ya ibada, iwe ni kanisani au msikitini, vile vile unaweza ukatoa kwenye sehemu ambazo ni za huduma na kugusa maisha ya watu kwa njia hiyo. Lakini pia niombe ndugu zetu waandishi wa habari muendelee kutusaidia kuzungumza swala hili la mguu kifundo, ili wazazi wengi zaidi na watu wengi zaidi waendelee kupata ufahamu. Kama mlivyosikia kwenye ushuhuda hapa, kuna watoto wengi kule katika jamii zetu ambao wanazaliwa na ulemavu na wanafichwa, na wakati mwingine kwa sababu wale wazazi hawaelewi kama kuna ufumbuzi kwa tatizo hilo. Lakini pia viongozi wa dini wanakutana na watu mbalimbali katika nyumba za ibada, lakini tuna viongozi wetu wa kisiasa na kijamii. Wote tushirikiane kuhakikisha kwamba wale watoto ambao wana matatizo ya ulemavu kwa maana ya mguu kifundo, mara wanapozaliwa basi tuwaelekeze kwenye hospitali hii ya rufaa ya kanda Mbeya kwa upande wa ukanda huu wa nyanda za juu kusini. Lakini huduma hii pia inatolewa katika hospitali mbalimbali Tanzania.
Tukafika we mwezi kwamba utamaliza mwezi utakuja, nikaona mwanangu anaendelea vizuri. Kwa kweli sikukata tamaa, nimehudhuria vizuri sana mpaka mwanangu yuko hapa Madison Simfukwe amepona, mguu wake umenyoka kabisa, amevaa na kiatu. Nilikuwa naenda kuwashauri hata wazazi wenzangu tusikate tamaa, na utakapomwona mtoto ambaye atazaliwa Akiwa na mapungufu kama ya mtoto wangu Madison alivyokuwa mguu ulikuwa amepinda, hapana, nikimbilia moja kwa moja hapo hospitalini, maana hapo kimleta itawezekana tu hata iweje.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.